Kocha wa Young Africans Sead Ramovic ameanza kupata mashaka, wasiwasi juu ya mwendelezo wa kiungo fundi Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans. Mwendelezo wa Mwamba Lusaka ndani ya Young Africans umempa wasiwasi mkubwa Ramovic kwa kile ambacho anakiona Clatous Chota Chama akiwa katika uwanja wa mazoezi, lakini pia akiwa kambini na wachezaji wenzake. Unaelezwa ya kwamba Mwamba Lusaka mudi imekata kabisa sasa hivi ndani ya Young Africans, na Sead Ramovic ameanza kumpiga benchi Mwamba Lusaka. Yaani Sead Ramovic ameanza kumpiga benchi hadi mazoezini Mwamba Lusaka baada ya kuona mudi imekata mazoezini.
Naam, na hii ilionekana baada ya kutoka majeruhi Clatous Chota Chama na kuingia katika mfumo wa kocha huyu mpya Sead Ramovic wa Yanga, akimuona kabisa kwamba afiti kwa mfumo ambaye yeye anautaka yeye. Kumbuka mfumo wa Ramovic ni sio kulinda, ni kutafuta magoli mengi, kujiwekea nafasi nzuri, ndio kitu ambacho anachokiamini. Sasa kwa Clatous Chota Chama, matakwa ambayo alikuwa anaenda nayo na kocha ambayo alotoka, maana ndo alimuomba na aliletewa mchezaji huyo na akawa anamtumia vingine tofauti na Sead Ramovic, matumizi yake imekuwa ngumu kwa Clatous Chota Chama, na hii imejidhihirisha hata kwenye benchi, sabu anakuwa kama analazimishwa hivi tena na yule msaidizi Walter, anamwambia bwana huyu anafaa amweke, ndo anamuweka. Mechi ile ya juzi ya kimataifa asingeweza kumtoa mchezaji yoyote ukiachana na Mudathir, sabu yake ingekuwa ni ya Abuya Sure Boy, lakini Clatous Chota Chama ingekuwa si sabu ya kumuingiza katika mchezo wa mwisho. Kwa hii inajidhihirisha na ilikuwa inajidhihirisha toka awali kwamba Sead Ramovic hamuhitaji mchezaji huyu raia wa Zambia Clatous Chota Chama hahitajiki katika mfumo na kocha wa Ramovic. Kwa hiyo wamemtenga, sio hapa tu, toka alivyorejea kutoka katika majeraha yake watu wamemkataa.
Huenda taarifa za Mwamba wa Lusaka kuhusishwa na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaweza ikawa imeanza kuleta mashaka kwa viongozi pamoja na mwalimu Ramovic kuona ya kwamba hiki chuma sasa hivi akili na mawazo yake hayapo tena Young Africans, yanataka kuondoka katika miamba hii ya soka nchini Tanzania. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo inazidi kupamba moto sasa hivi, na ukiangalia mwendelezo wa Chama ndani ya Yanga unaona kabisa huenda kuna jambo ambalo lipo limejificha, na kama taarifa hii ambayo tumepenyezewa ya ndani kabisa kutoka Young Africans kwamba Ramovic ameanza kupata mashaka na wasiwasi juu ya mwendelezo wa Chama hata akiwa mazoezini, huenda kuna jambo zito hivi karibuni litakuja kuibuka, sio jambo la kawaida. Sasa hivi hata ukiangalia picha za Young Africans wakiwa katika mazoezi, Chama humuoni.
Muonyeshi. Hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba barua imeshajulikana na barua ya kwanza ametuma kwa rais wa klabu Engineer Hersi Said, umeona, akimuomba kwamba anahitaji kuondoka klabuni hapo. Sababu mbalimbali zinajulikana, lakini moja ya sababu kwamba kocha Ramovic amchezeshi, na moja kati ya makubaliano ya mkataba wao akiwa hayupo majeruhi anabidi acheze mchezaji huyu Clatous Chota Chama, yeye ameshindwa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Clatous Chota Chama barua yake ndio imeweza kumletea shida, lakini ukiachana na hivyo barua ambayo imejiwekwa wazi kwa wekundu wa Msimbazi matajiri wake wa zamani, klabu yake ya zamani ambayo alimpa mafanikio zaidi Simba Sports Club, akiomba kurejea kupata heshima yake, kumaliza soka lake ndani ya klabu hiyo ya Simba, nayo pia imemletea shida. Ukiachana na hivyo, taarifa ambayo imethibitisha kwamba msemaji wa ofisa habari wa mawasiliano ya Simba kwamba mchezaji huyo ni kweli ametuma barua kwa bosi wao Mo Dewji na wanaifanyia kazi, imemletea shida sana. Kwa hiyo mimi nadhani
Wanayanga kama wameanza kumkataa hivi taratibu taratibu,
yaani ukiachana na hivyo hata wazee pia nasikia za ndani wanalijadili ile swala la Clatous Chota Chama kwamba kwa nini ameamua hivi, lakini pia wameangalia manufaa na kwa mpira ambao wanaotaka Yanga Africa ni kwa sasa hivi, ni kweli ni zaidi shairi kwamba Sidhani kwamba anaweza akabakia, na sijui kama atafika hata mwezi wa 5 kwa majadiliano yanayoendelea.
wazee wa Yanga. Mwamba Lusaka, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na viwango bora sana katika misimu mingi akiwa katika nchi ya Tanzania, katika ligi ya Tanzania. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kilimshawishi kwenda Young Africans ni kuthibitishiwa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza ndani ya Young Africans, lakini mpaka sasa hivi mambo yanaonekana kumgeukia, yani hapati nafasi ile ya mara kwa mara kuanza katika kikosi cha kwanza cha wananchi. Moja kati ya kitu ambacho pia kinaelezwa ya kwamba kimesababisha Chama kukosa furaha ndani ya Young Africans. Yani kipindi anatoka Simba, Yanga walimhakikishia kwamba utakuwa unapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza.
Na mkataba ulikuwa hivyo.
Na ndio kitu ambacho kwa anakitaka hicho, kwamba kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Lakini anakwenda Young Africans, unaona anaingizwa dakika 10 za mwisho, dakika 5 za mwisho, kipindi cha dakika 3 za mwisho kwa mchezaji mwenye kariba kubwa kama ya Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye amechezea vilabu vikubwa.
Dakika 3. Amechezea kilabu kikubwa.
Anazungumzia Simba Sports Club pamoja na Berkane, moja kati ya vilabu vikubwa vyenye historia kubwa pia katika mpira wa Afrika kama ambavyo ilivyo Young Africans.
Na amefundishwa pia na kocha wakubwa.
Kwa hiyo ukiangalia kwa hali ya kawaida kwa mchezaji kama Chama lazima awe na mashaka, lakini pia lazima mudi yake ikate hata mazoezini. Kaka, hata wewe kwa mfano ulikuwa na heshima kwenye ofisi fulani, au sio? Lakini baadaye bosi wako akaja akakwambia kwamba anataka kukuhamisha ofisi akupeleke kwenye ofisi nyingine, au sio? Yaani mwanzoni ofisi uliokuwepo ulikuwa na heshima kubwa sana, ulikuwa unaheshimika sana, na bosi wako anakuheshimu, wafanyakazi wenzako wanakuheshimu, lakini pia hata watendaji katika ofisi hiyo wanakuheshimu. Lakini baadaye unaenda unahamishwa ofisi nyingine, ukifika kule unavuliwa ufalme, au sio?
I know.
Yani ufalme unakuwa hamna. Kwa hiyo wale waliokuwa uliokuta wafanyakazi wenzako kule wanakuchukulia kawaida, watendaji kule wanakuchukulia mtu wa kawaida tu. Unakuta kuna watu wengine ambao wana ufalme mkubwa kule, lazima kuna kamoyo ka utendaji wa kazi unapungua, inapungua.
Unapungua na spirit ya kazi inakuwa
Nawaza sasa, tajiri amenitoa kule, amenileta huku, alinithibitishia kwamba huku nitakuja kuwa mkubwa zaidi, lakini mambo amekuwa ndivyo sivyo. Yaani tajiri kamtoa Simba, akamwambia huku utakuja kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, lakini unaingia ndani ya Young Africans nafasi hiyo upati.
tofauti.
Kaka, mudi inashuka, hata mudi ya kufanya mazoezi inashuka, na ndio maana hata leo Said Ramovic ameanza kupata mashaka, huenda huyu jamaa bwana anakumbuka kule nyumbani kwao alipokuwa zamani. Nazungumzia Simba, kama taarifa ambazo zinasema ya kwamba Simba wamepokea barua ya Mwamba Lusaka kwamba anataka kurejea.
Kabisa.
Huenda Ramovic taarifa hizo anazo na ameona sasa jamaa mudi hana sasa hivi na Yanga anataka kurejea.
Na lazima ataarifiwe.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa shida ambayo inamtesa Chama kwa sasa hivi. Na wana Simba ukiwasikiliza kwa sasa hivi komenti zao wanakwambia kwamba huyo mchezaji kwetu hatumtaki kwa sasa hivi. Wengine wanakwambia tunamtaka Mwamba wa Lusaka. Umeona? Wengine wapo wale ambao wanakwambia Mwamba wa Lusaka tunamtaka, ni mchezaji wetu, lakini wapo wale ambao wanakwambia kwa sasa hivi Mwamba wa Lusaka hatumuhitaji. Kwa hiyo kuna kauli ambazo zinakinzana hata kwa mashabiki hapa.
Kabisa. Na sio tu mashabiki, hata kwa viongozi wanamkataa pia. Lakini ili swala baada ya viongozi wa Simba kulalama kwamba kumkataa Chama, wengine kuna upande wanamkubali Chama, kuna upande wanamkataa Chama kutokana na hususani mwenyekiti Murtaza Mangungu amemkataa kwa sababu jina lake lilichafuka kipindi Chama yupo, anamalizia malizia ungo yake miaka hii yote mitatu. Amevumilia sana maneno, kwa hiyo sasa hivi anahisi yale maneno atarudi tena, ndio maana ikawa wa kwanza kumkataa Murtaza Mangungu. Lakini ukiachana na hivyo, ili swala limekuwa gumu sana mpaka kaliingilia mdhamini wa zamani wa Simba Azim Dewji akisema kwamba akiliweka sawa sasa, akimwambia mchezaji yeye ndo alifanya makosa, sio yeye viongozi ambao wamefanya makosa, kwamba alifata maslahi, kisa maslahi ya Simba alikuwa ni madogo, lakini alishindwa kuvumilia ile hali aliyokuwa nayo Simba kwa kipindi kile.
Kaya kanyaga mwenyewe.
Lakini sasa hivi angekuwa ni mchezaji ambaye anaimbwa na mwenye heshima kuliko mchezaji mwingine yoyote. Pesa zimempeleka pabaya, tamaa Imemfanya afike pabaya, ndio maana ameangukia katika gari bovu ambalo halimuhitaji wala halihitaji spare yoyote kukaa kukamilika likae sawa, angalau lifike sehemu husika, hata umbali mmoja tu limekuwa changamoto. Kwa hiyo ameingia katika mfumo wa vita ya Simba na Yanga ndani ya mashabiki na viongozi, na kuna muda mwingine mtu anakwambia wana vita ya kikweli kweli, si umeelewa? Kwa hiyo ameingia katika mfumo ambao sio, na sasa hivi yeye mwenyewe ameona na wanaliangalia jinsi ya kumaliza, lakini si kirahisi kama hivyo. Kama ilitokea kwa bahati kwa Emmanuel Okwi, sidhani kwamba yeye kwake itakuwa ni bahati kupata bahati hiyo ya kuchezea katika klabu hiyo tena na kurudi tena nyumbani ambapo amepata mafanikio Simba Sports Club. Sijajua kwa Mo Dewji itakuwaje kuhusu Chama ingizo lake kurudi tena ndani ya Simba.
Itakuwaje Mohamed Dewji ingizo la Chama kurejea Simba, kama taarifa ambazo zinasemwa ya kwamba kwa sasa hivi ndani ya Yanga hana furaha na mwalimu Sead Ramovic ameanza kupata mashaka juu ya utendaji kazi wa Chama ndani ya Yanga kwa mchezaji, mudi imekata ya kuitumikia timu. Mfuatiliaji wa Bato TV, unaweza ukaacha komenti yako kwa hicho ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya klabu ya wananchi Young Africans dhidi ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Mimi niseme shukran, tuungane tena kwa mengi ambayo yatazidi kujili, tutakuwa tukikuletea hapa. Asante.